Kamati ya UKIMWI tukuja kuangalia afua mbalimbali ambazo zinatekelezwa na serikali. Afua mojawapo katika kutekeleza na kupambana na masuala ya UKIMWI ni afua ya elimisha rika ambayo inahusika kukinga na kuwawezesha wasichana rika balehe ili waweze kujiamini na kupambania maisha yao wenyewe wakiwa na ujasiri kuepuka vishawishi. Kwa hapa katika halmashauri ya Ifakara tumekuta serikali na watendaji wote wanafanya kazi kwa bidii sana. Tumeona vikundi mbalimbali, tumeona vijana mbalimbali katika vikundi wana ujasiri, wamewezesha kufungua miradi mbalimbali, wengine wamesoma, wamepata biashara mbalimbali, wanafuga kuku, wanafuga nguruwe, wana magenge kama unavyoona hapa. Lakini kwa sababu serikali kupitia watendaji imewawezesha vijana hawa, na hii imewasaidia kuepuka vishawishi mbalimbali, wana ujasiri, wanajiamini, hawategemei maisha mengine ili waweze kupata kipato, wanategemea maisha ambayo ni halali. Kwa hiyo tunaona nia ya serikali ya kuwezesha vijana hawa mabinti rika balehe imefikia kiwango kizuri kwa halmashauri ya Ifakara. Kwa hiyo tumejiridhisha kwamba kuja kukiona kinatekelezwa vizuri kama kamati ya masuala ya UKIMWI. Na hapa tuna wadau mbalimbali ambao wanaisaidia serikali kutimiza hilo lengo lake. Tunaye mkuu wa wilaya hapa, tunaye viongozi wetu wa TACAIDS, tunao wabunge wenzangu. Kwa hivyo umeona ni timu nzima, kwa maana serikali na bunge, kwa maana mihimili yake kwa ushirika wake, tunasimamia ili zoezi zima la kuwezesha vijana wetu wawe na ujasiri, wajitegemee. Kwa hiyo tumekuta mambo yamekwenda vizuri. Kwa kweli halmashauri ya Ifakara inafanya kazi vizuri.
Afua hizi za UKIMWI kimsingi haitekelezwi na wizara moja tu, hapana, ni wizara zote za kisekta zinatekeleza majukumu haya, lakini pia kuna wadau wa ndani ya nchi na nje ya nchi nao wanatekeleza. Na kwa kuna malengo makubwa ya serikali, ambapo malengo ya serikali katika kupambana na UKIMWI imejielekeza wazi kabisa, ifikapo mwaka 2030 tusiwe na maambukizi mapya ya virusi vya UKIMWI, lakini pia tusiwe na mtu yeyote mwenye maambukizi ya virusi vya UKIMWI ambaye atakufa kwa sababu ya virusi vya UKIMWI, lakini pia kuondoa unyanyapaa kabisa ifikapo mwaka 2030. Ndio maana baada ya kuwa na sera ya mwaka 2001, bunge hili na wabunge hawa walitunga sheria ambayo itatekeleza ile sera ambayo ilifanywa mabadiliko mwaka 2015 kwa kuanzisha mfuko ule wa ndani ya nchi kwa kupata fedha za ndani kwa ajili ya kuendesha shughuli hizi za afua za UKIMWI. Sasa kwa kuendana na shughuli waliojia huku Ifakara, shughuli hii ilianzia mwaka 2019. Ilifanyika katika mikoa mitatu tu na halmashauri 10. Lakini kwa mawazo yao na kupigania shughuli hizi ziende kwa maeneo mengi, ndio tumeongeza sasa nafanyika katika mikoa 5 na halmashauri 18. Kama ulivyoweza kuwasikia, wanatushauri na kutuelekeza tuweze kupanua. Kwa hiyo sisi tumeyapokea na tunaenda kuwafanyia kazi. Tunaamini kwenye bajeti ya 2023/24 kutakuwa na ongezeko la halmashauri hizo ambazo zinatekeleza.
Mabinti wamezungumza 250,000, lakini 250,000 inamfanya mwingine, kwa mfano huyu binti tuko kwenye banda lake sasa hivi, anasema alikuwa na mtaji wa kununua kisado shilingi 5,000 kuuza nyanya, lakini alipopata 250,000 ametengeneza kigenge ambalo maisha yanakwenda, na yeye mwenyewe ameshuhudia jinsi ambavyo maisha yanakwenda. Kwa hiyo kifupi ninachotaka kusema ni kwamba inawasaidia, lengo ni kuwasaidia wasijiingiza katika vishawishi ambavyo vinaweka kwenye uhatarishi wa kupata virusi vya UKIMWI. Kwa maana hiyo unakuwa umesababisha kwamba kukinusuru kizazi. Sasa kwa maana hiyo, na hatujafanya evaluation kwa maana maambukizi mapya kwa hili kundi imekuwaje, lakini baada ya mradi kuisha ni moja ya vitu tutaangalia. Je, ukilinganisha na wale ambao hawakuingia kwenye mradi, hawa ambao wameingia kwenye mradi hali zao zinakuwa namna gani? Lakini tu kwa kuangalia na hata kwa kuwatembelea utaona kwamba wamekuwa ni mabinti jasiri ambaye kwamba huwezi kumshawishi kirahisi, labda akubaliane tu na mtu kwa sababu ameamua na yeye ni binadamu, lakini si kwamba kwa sababu hali imekuwa ngumu. Sasa sisi kwetu ni faraja, ni furaha na imeleta matokeo mazuri. Kwa upande wa shule tumeona kwamba pamoja na kutoa zile fedha kuwawezesha kukaa shuleni, lakini gap kubwa ikawa ni kwamba kuwaongezea elimu, kwa sababu hawa ni vijana ambao hawana elimu ya kutosha kuhusu mambo ya virusi vya UKIMWI, elimu ya uzazi na masuala mengine ya kijinsia. Kwa hiyo tumeamua sasa hivi kwamba badala tu ya kuwa na wachache wale ambao ni wako shuleni, wachache yani wale ambao wako kwenye kaya maskini, lakini shule zote ziweze kufundishwa vijana, na sio tu wa kike na wa kiume pia.
Kwa kuanzia shule ya msingi sasa hivi na shule ya sekondari tunafundisha kwenye hizi halmashauri 18, tunafundisha elimu, tuna package, tuna mtaala ambao tumefanya na Wizara ya Elimu, tumetengeneza walimu wamefundishwa wawili wawili kila shule, na zaidi ya vishikwambi tunaita hizi tablet 4000 zimegawiwa kwenye hii halmashauri 18 kwa ajili ya kuwawezesha hawa walimu, kuwapa yani ile mitaala tumeiweka kwenye vile vishikwambi iwasaidie kufundisha wanafunzi.